Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Pia tupo katika eneo la kujidai, tupo katika eneo la kujidai ambalo kwa hili ndio limetufanya kwa hili ndio limetufanya tuendelee vizuri sana, kwa sababu ya maombi tunayoendelea nayo hapa. Ni eneo ambalo tunaitumia sawasawa na kulikabili sawasawa kwa ajili ya maombi. Naamini kabisa kuipenya dunia bila kuomba kwingi, bila maombi, kuipenya hii dunia ni haiwezekani. Kuipenya hii dunia bila kuomba kwingi, bila kuomba kwingi, naamini kabisa haiwezekani. Kuweza kwingi tunakoweza kwa kipande fulani kunategemea sana na maombi tunayoomba, tunayoomba, tunayoomba. Lakini nje na maombi, kuweza kokote, kuweza kokote, hatuwezi tukawa na mwisho mzuri, hatuwezi tukawa na mwisho mzuri. Basi lazima tu mwisho uwe wa aibu. Lakini kuweza kokote tunakoweza kwa kipande fulani inategemea sana kuomba kwingi tunakoomba, kuomba kwingi, kwa sababu hapa nipo katika eneo la kujidai. Ninasema ni eneo la kujidai kwa sababu baada ya kuomba naendelea vizuri, najisikia vizuri, naona uelekeo sahihi, naona mtazamo sahihi mbele. Kwa hiyo isiwe ni mimi tu basi, hata kwako iwezekane, hata kwako iwezekane, hata kwako pia iwezekane. Nje na maombi, hii dunia hauwezi ukaipenya, hii dunia hauwezi ukaipenya. Ni mtu wa namna yoyote, mwenye hadhi yoyote, mwenye kifedha zozote, mwenye mali zozote, nje na kuomba kwingi, duniani utaangaika sana, duniani utaangaishwa sana, duniani utapunwa sana na hawa jamaa wanaojiita manabii huko mitaani. Kwa hiyo nje na kuomba kwingi, nje na kuomba kwingi, nje na maombi mengi, niseme bila maombi mengi utahangaika sana duniani, utahangaika sana duniani. Huu ni wakati ambao tayari tumetoka kwenye maombi. Sasa hapa ndo muda ambao tunaenda kufanya vya kufanya. Kwa namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nisiishie kwangu tu, bali iwe hata kwako, hata kwako pia iwezekane, kama kwangu mimi ilivyowezekana, hata kwangu mimi ilivyowezekana, kama kwangu imewezekana, basi hata kwako pia inawezekana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.